Sasa karibu tuweze kukujuza taarifa hizi kwa ukamilifu. Kumbuka pia unaweza kutupata mbashara pale Facebook na Twitter at KBCchannel1 na at Sarafin_Robi. Mwenzangu wa ishara ni Byron Abuli, nami ni msomaji wako Sarafina Robi. Tukianza ni kwa Rais Uhuru Kenyatta amemteua Martha Karambu Koome kuwa jaji mkuu mpya wa Kenya. Jaji Koome sasa ni jaji mkuu wa kwanza mwanamke katika historia ya taifa hili. Uteuzi wa Koome umejiri huku utata ukigubika uamuzi wa mahakama kuu juma lililopita ulioharamisha mchakato wa marekebisho ya katiba kupitia mpango wa BBI.
Kupitia ilani kwenye gazeti rasmi la serikali leo alasiri, Rais Kenyatta alitangaza kuteuliwa rasmi kwa Martha Koome kama jaji mkuu mpya wa taifa hili. Hatua hii ilijiri baada ya bunge la taifa kuidhinisha ripoti ya kamati ya haki na masuala ya sheria bungeni iliyopendekeza kuteuliwa kwa Koome. Juma lililopita, kamati hiyo ilimsaili Koome baada ya Rais Kenyatta kuwasilisha jina lake kwa spika wa bunge hilo. Wabunge walipongeza uteuzi wa Koome kama ushindi wa usawa wa kijinsia, huku wakisifia rekodi yake ya kutetea haki za binadamu.
She says she is able to ensure that the law will always be speaking. We found that she is able to think outside the box and that she would not be living in a judicial island or utopia or ivory tower. She aspires to do substantial justice other than delving on technical, technical formalities.
Mr. Speaker, when it comes to professionalism, capacity, ability and experience as required by the Public Appointment and Parliamentary Approval Act 2011, there is no one who can object that the nominee ticks and fits in the box very well.
Mr. Speaker, I rise today to support the recommendations and the report of the Justice and Legal Affairs Committee for that the Honorable Lady Justice Martha Koome do be approved by this august House.
What we need, the judges that we are supporting to lead a separate arm of government, the independence is not absolute. It's supposed to be controlled within that judiciary so that we don't have issues that can come out and expose the activism in that judiciary.
Koome anatarajiwa kupatia masuala kadhaa kipaumbele pindi atakapochukua usukani, ikiwemo mfumo wa marekebisho ya katiba kupitia mchakato wa BBI. Anatarajiwa kubuni jopo la majaji wa mahakama ya rufani kusikiliza rufaa iliyowasilishwa na mwanasheria mkuu Kihara Kariuki kupinga uamuzi wa mahakama kuu uliotia kikomo mchakato huo wa marekebisho ya katiba. Suala la kucheleweshwa kwa uteuzi wa majaji 41 waliopendekezwa na tume ya huduma za idara ya mahakama pia linahitaji kushughulikiwa kwa dharura na jaji mkuu mpya. Hali kadhalika, idara hiyo imekuwa ikikumbwa na utata kuhusu ukosefu wa ufadhili, suala ambalo lilionekana kumkera mtangulizi wa Koome, David Maraga.